Na mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwilabuzu Ludigija ameagiza TARURA Ilala kufanya matengenezo ya haraka katika eneo la Kifuru pamoja na Kinyerezi kutokana na kukatika kwa madaraja kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha kukatika kwa mawasiliano katika maeneo hayo. Tuipate taarifa zaidi naye Suleiman Hamis.
Ombi letu kama Mheshimiwa DC alivyosema kwamba wajenge kwa wakati, kwa sababu linabeba watu wengi, linaunganisha mitaa mingi ili shughuli za maendeleo ziweze kuendelea.
Bwana Ludigija akiwa amefuatana na meneja TARURA mkoa wa Dar es Salaam amesema madaraja hayo yamekatika kutokana na mvua kubwa ilionyesha jana na kusababisha makaravati kushindwa kuhimili kasi ya maji.
Nimefika hapa na sisi tungetamani hali hii irudi haraka, na kwa sababu nina wataalamu hapa injinia, maelekezo yangu kwao ni kwamba wafanye usanifu wa haraka wa daraja hili, kwa sababu tumeona, ukiangalia hapo unaweza ukaona ile midomo ya daraja ilivyo ni midogo ukiangalia na ukubwa wa mto. Kwa maelekezo yangu wafanye usanifu, kwa maana ukisema usanifu wafanye design ya kalavati ambalo litatakiwa kujengwa hapa liwe ni kubwa ambalo linaweza kupokea maji, na hili lifanyike haraka sana ili tuweze kupata mtaalamu ili aanze ujenzi kama ambavyo inafanyika eneo lile ambalo tumeanza nalo kwenye kata hii ya Kinyerezi.
Meneja TARURA mkoa wa Dar es Salaam Ephraim Kinga amesema tayari wameshatuma wataalamu kufanya tathmini ya uharibifu uliotokea na mkandarasi mmoja tayari ameanza kazi ya ujenzi.
Na tumekwisha kuchukua hatua za haraka. Jana tumeleta mkandarasi na ameanza. Tumeshampa ndani ya siku 5 hizi. Tutasimamia usiku na mchana hapa kuhakikisha kwamba mawasiliano yanarejea kama kawaida. Na ndio jukumu letu la msingi, kuhakikisha kwamba mawasiliano hayakatiki na huduma inaendelea kutolewa kwa jamii.
Shukuru sana viongozi, hasa niwashukuru sana watendaji wetu wa TARURA. Wamekuwa wepesi sana sana. Unajua shida sio tatizo tu kulizungumza, lakini ukipata uharaka wa kutibiwa tatizo lako ndio furaha, ndio amani. Lakini kwa kuwaona hapa leo ni matumaini makubwa sana kwamba hili daraja letu sasa linaenda kujengwa kwa nguvu kubwa, na tumeambiwa kabisa DC kashasema mama anazo pesa. Nani kama Mama Samia Suluhu? Kwa hiyo tumesikia faraja sana kwamba hili daraja sasa tunaenda kujengwa na litakuwa daraja la kudumu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.